Baadhi ya shule za umma katika kaunti ya Tharaka Nithi, wanafunzi wamelazimika kusomea kwenye shule mbovu, kukosa madawati na hata wengine kusomea chini. Hii ni hali iliyoshuhudiwa katika shule sita za eneobunge la Tharaka ambako wazazi hujisukuma kujitahidi kuhakikisha watoto wao wanapata elimu. Taswira ya shule hizi imeibua maswali kuhusu elimu na uongozi wa eneo hili la Tharaka Nithi.
Jumatatu katika shule ya msingi ya Kathanga, kaunti ya Tharaka Nithi, huku wanafunzi wakikata kiu ya masomo, hali iliyowagubika ni kama hii: kuta zilizoporomoka, shimo kwenye mabati na ukosefu wa dawati ni baadhi tu ya changamoto wanazopitia wanafunzi hawa.
Mtoto anaangalia ile masimu yametoboka kwa ukuta. Yeye afuatanei na mambo ya mwalimu, anaendelea na mambo ya ukuta, na akisikia wale wengine wakipiga nduru huku nje, mafikira yake hayako kwa darasa.
Pembeni, hali sawia katika shule ya msingi ya Kiairanthi. Jengo hili lilipaswa kuwa darasa, ila sasa wazazi wamechanga mabati makuukuu kuwasitiri wana wao. Licha ya kujikakamua katika masomo, wanafunzi hao wanatamaushwa na madhila wanayopitia.
Ukiangalia kwa mashule zingine, hiyo si darasa, ni kama tu nyumba ya mtu ya mwenda wazimu. Huku kwetu hata watoto ya kwetu wanauliza, wakienda huko tua wanaulizanga, na huko kwetu ni Kenya hii, wanakaa kama wameenda ng'ambo.
Runinga ya Citizen sasa imebaini kuwa taswira ni hii katika jumla ya shule sita eneo la Tharaka, ikiwemo shule za msingi za Gatiriku, Gakuya na Kathandeni. Shule za bweni zikiathirika zaidi, ambapo kila jioni wanafunzi hutembea kilomita 8 hadi mto Tana ili kuteka maji. Sio ukosefu wa maji tu unaoathiri wanafunzi, bali pia ukosefu wa umeme.
Mheshimiwa Njinji ama George Gitonga Murugara alipotuahidi alituletea na tunayo hapa shuleni, lakini iliwaka ikaharibika, na hata haikuwaka wiki moja, iliharibika. Sasa ni kelele huwa inapiga hapo ndrrrr, na kwa sababu sisi hata hatujui ni nini inaweza kutokezea baadaye, tuko na hofu.
Katika shule hizo, walimu pia hawajasazwa. Mara nyingi, ukosefu wa ofisi huwalazimu kujikuna wafikiapo na kuketi katika ofisi za aina hii.
Sasa hii mwalimu ako kwa darasa, vumbi iko mpaka kwa magoti. Hata yenyewe ukikutana na yeye akienda nyumbani unafikiri huyu si mwalimu. Huku ni usaguni kabisa, usagini kabisa kabisa kabisa.
Katiba ya Kenya imetoa maelezo kuhusu haki ya hadhi ya masomo bora kwa kila mwanafunzi. Ila katika eneo hili, haki hiyo imesalia ahadi tu. Kila kuchao, wanafunzi hao wanazama katika lindi la kusahaulika licha ya kuwa chini ya maeneo yaliyo na viongozi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.